Yes, katika update zetu za leo tuna Criss Cross Africa, yani nitakupeleka Kenya, nitakurudisha Tanzania, alikadhalika nitakupeleka mbele. Unajua basi nini kimetokea Tanzania? Ni kwamba Billnass anakuambia kwamba yeye kwa sasa hataweza kumuonyesha mpenzi wake kupitia Instagram yake, lakini mpaka atakapomtambulisha kwa wazazi wake. Bila kusahau utaenda kuona ile saa ambayo Harmonize ameweza kuzawadiwa na mpenzi wake Sara, eh? Ina zaidi ya dola milioni ngapi? Yote utayapata hapa kupitia update. Lakini tukirudi Kenya utaenda kuona mwanamuziki ambaye ameweza kufanya vizuri kabisa, ambaye basi anatarajia kufanikisha ile album yake na wanamuziki kutoka Jamaica, na kunazungumzia Morgan Heritage. Lakini pia tukirudi mbele hivi tunaenda kuona Usher Raymond ameweza ku break up na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Grace. Alikadhalika baada ya list ya Forbes kutoka msanii anayeongoza kwa mkwanja mrefu kabisa duniani ambaye ni Jay-Z. Utaenda kujua anayeshika namba 2 alimwambia nini msanii Jay-Z. Msanii wa muziki wa kizazi kipya ambaye anatokea katika kundi la WCB na kuna mzungumzia Harmonize ambaye kwa sasa anaendelea kufanya vizuri sana kupitia muziki wake. Lakini pia msanii huyu ameweza kupokea ile zawadi kubwa, zawadi ambayo ya saa ameweza kuletewa na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Sara. Unajua zawadi inagharimu kiasi gani? E bwana, zawadi hiyo inaweza kugharimu dola za Kimarekani 78,999. Lakini Harmonize hakutaka kuweka wazi kabisa kwamba hiyo saa inagharimu kiasi gani, bali aliwaambia ukitaka kujua hiyo saa inagharimu kiasi gani, ingia mtandaoni na utajua bei halali ya hiyo saa. Lakini tukirudi kwa Billnass, Billnass amefunguka ya kuwa kwamba yeye hawezi kumweka wazi mpenzi wake au hawezi kumpost kwa sasa mpaka itakapofikia kipindi yeye atakapomtambulisha kwa wazazi wake kwamba huyu ndiye mpenzi wangu au huyu ndiye mtarajiwa wangu, ndipo atakapoanza kumposti katika mtandao. Yes, tukienda katika anga za Kenya tunaenda kumuona msanii Willy Paul ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana kupitia ngoma yake inayofahamika kama Jigi Jigi. Msanii huyu ambaye kwa sasa anatarajia kuachia albamu yake, lakini amesema kabla ya kuachia albamu yake amethibitisha kuwa yupo katika mpango wa kufanikisha kolabo yake na kundi la muziki la Morgan Heritage baada ya kukamilika kwa kiasi kikubwa kolabo zake nyingine na mastaa wawili wa kike kutoka nchini Jamaica. Nikikupeleka nchi za nje, baada ya list ya Forbes kutoka kwamba Jay-Z ndo msanii ambaye anaongoza kwa mkwanja mrefu zaidi duniani kupitia wanamuziki wa rap, Diddy amemtumia ujumbe Jay-Z baada ya kutajwa na jarida Forbes mwaka huu kuwa mtu tajiri zaidi katika ulimwengu wa mastaa wa muziki wa hip hop duniani. Diddy aliyeshiriki nafasi ya juu katika orodha ya Hip Hop Forbes tangu mwaka 2011, mara hii anashika nafasi ya pili katika umiliki wa thamani ya dola milioni 825 dola za Kimarekani. Jay-Z alitajwa katika nafasi ya juu ya kwanza ya orodha na ana umiliki wa thamani ya dola 900. Baada ya orodha ya Forbes kutangazwa wiki iliyopita, Diddy alituma ujumbe wa kukubali na kumpongeza Jay-Z kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diddy ameandika, "I feel so blessed that we are all seeing eye to eye. It's time for us to work for the betterment of our people. We will educate, we will share information, no sucker shit alone. We will show our people how together all of us we have to build the black generation wealth. We all we got. The black renaissance has begun and you are all invited. Together we rise. Anything else is for suckers. We are love. Black excellent." Huo ndo ulikuwa ujumbe wa Diddy kwenda kwa Jay-Z. Nikikupeleka katika anga nyingine za huko huko mambele, tunaita Unyamwezini, msanii Usher Raymond pamoja na mkewe Grace Miguel wametangaza kuachana baada ya kudumu kwenye mahusiano kwa miaka 10. Kwa mujibu wa mtandao wa US Weekly umetoa taarifa ya wawili yao ya kuachana inayosomeka: baada ya kufikiria sana na kuzingatia, tumeamua kujitenga kama wanandoa. Tunaendelea kushirikiana kwa ukaribu zaidi, marafiki kwa upendo ambao wanaendelea kuunga mkono kwa njia nyingine za maisha yetu. Kiasi kikubwa cha upendo na heshima tulionayo kwa kila mmoja inaongezeka na tunapoendelea, imeongezea taarifa hiyo. Hata hivyo, chanzo cha karibu cha wawili hao kimeuambia mtandao huo Usher na Grace wametengana tangu miezi michache iliyopita. Usher na Grace wamekuwa na mahusiano kwa takriban tangu mwaka 2009 baada ya msanii huyo kuachana na aliyekuwa mke wake Tameka Foster ambaye walifanikiwa kupata watoto wawili. Yes, nikirudisha kibongobongo, story yetu ya mwisho leo ni baada ya uvumi kwamba Vannesa Mdee ana mimba, lakini swala hilo Vannesa Mdee alikanusha, pia Jux alikanusha. Lakini upande wa pili kwa mdogo wake Vannesa Mdee ambaye Mimi Mars amefunguka sababu ya Vannesa Mdee kuzushiwa kuwa ni mjamzito. Mwimbaji huyo ambaye ni ndugu na Vannesa Mdee ameiambia funiko ya Base ya Radio 5 kuwa ulaji wa Vanessa ni miongoni mwa vitu vinavyopelekea watu kuhisi hivyo. Hapana, haiwezi kutokea. Namuona kila siku ni kwamba anakula sana, mahaba ni mengi, kwa hiyo wanafurahia, lakini hakuna kabisa mimba, amesema Mimi Mars. Lakini Vanessa yupo katika mahusiano na mwimbaji mwenzie Jux. Licha ya kufanya vizuri katika muziki na kutokea familia moja, Vanessa na Mimi Mars hawajawahi kutoa wimbo pamoja zaidi ya kushirikishwa na ndugu yao mwingine anayefanya muziki wa Injili Nancy Hebron katika wimbo uitwao Beautiful Jesus uliotoka mwaka jana kipindi cha Christmas. Hizo ndo update za mtandaoni kwa siku ya leo. Nimeweza kupeleka Kenya, Tanzania na Unyamwezini. Umeweza kupata yale mawili matatu ambayo inawezekana ulikuwa unayajua lakini ulikuwa hauna uhakika. Umepata kupitia YouTube channel yako ya The Minute Show. Ulikuwa nami, it's your girl Mamu_tz. Thank you.